Hello watu wangu, karibuni tena leo. Kama mnavyoona sasa ni usiku, nimeweza kupigiwa simu ya emergency ya kwamba ule mama aliyekula pesa za Sharon sehemu za US, nyumba yake imeweza kupigwa radi, na sasa this time Mtume ameweza kunifikisha mpaka hapa na nimeweza kufika, maana ninataka tuweze kujionea sote. Songeni tukaribie tuweze kuona, maana ni usiku na maajabu yameweza kufanyika katika eneo hili na ningependa tuweze kuona sote, watu wangu, mafans, mkae tune, msisahau kushare, kulike na kusubscribe katika channel hii ya Mtume wa Ajabu, maana Mtume wa Ajabu katika nyumba hii ameweza kufanya maajabu. Unaona vile nyumba ayayayayayaya wa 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 wa, hii ni Mtume ameweza kuchapa hii nyumba radi, na aliweza kusema lakini hawakuamini. Sasa saa hii director utaweza kuwaonesha huko kwote vile nyumba imepigwa radi. Ei, wo, we, kweli Mtume wa Ajabu anafanya maajabu. Hey, hey, wa hata siwezi amini eh? Ameweza kuchapa hii nyumba radi yote eh. Wa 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 wa, director onesha kwote, onesha ili waweze kujionea, waoneshe kabisa vile Mtume amefanya maajabu. Mtume wa Ajabu jinsi alivyotenda maajabu kwa kupiga nyumba radi. Mnaona mafans, mnajionea. Director onesha kila pahali. Ayayayayayaya. Sasa watu wangu, stay tuned, maana Mtume wa Maajabu anafanya maajabu siku zote. Na mimi huwa nawaambia mtu yoyote mwenye kuna matatizo ataweza kunitafuta, maana Mtume wa Maajabu, Mtume wa Ajabu ako na maajabu yake. Ameweza kupiga nyumba radi. Hey, hey. Wa tujaweza kumpata mama saa hii, maana hata anaweza stuka. Sasa ningependa tuite Mtume aje atueleze mengi zaidi, maana Mtume ameweza kufanya maajabu katika eneo hii. Kweli. Guys, kama mnavyoona Mtume ndo huyo ameweza kufika saa hii. Hii ni emergency, nimeweza kupigiwa na nikaambiwa niweze kufika, maana kweli Mtume alivyosema kwamba atapiga nyumba hii radi ameweza Naam Mtume.
Mjukuu wangu Regan, mjukuu wangu Regan,
Naam Mtume.
hatimaye nimeweza kuita usiku wa sasa wa leo,
Ndiyo Mtume.
maana unaona hii nyumba uliyosimama ndani
Ndiyo Mtume.
nimeweza wakiweza kuipiga na radi kwa kuweza kupitia ile kazi ya huyu mama aliyefanya kwa yule msichana anayeitwa Sharon.
Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo.
Maana huyu msichana aliyekuwa anafanya kazi US aliweza kuitisha usaidizi wa kutoka kwa mtume wa ajabu.
Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume.
Ndio maana nimeweza kushuka ndani ya hili boma, na nimeshuka kwa nguvu mingi, nimeweza kubomoa na kuharibu ile nyumba iliyokuwa Sharon aliyekuwa anajenga.
Kweli kabisa. Ndiyo Mtume. Ndiyo. Kweli Mtume. Kweli kabisa. Ndiyo Mtume.
Kuna nyumba iko na mkono wangu wa kushoto, Sharon alikuwa ameamsha nyumba, nyumba kubwa, lakini nimeweza kwa kuipiga radi, maana aliweza kutumiliwa na dawa na mama mkwe wa hiyo boma, na ndio maana nimeweza kuita mjukuu wangu ukaweze kujionea, watu wote wakaweze kuona kazi ya mtume wa ajabu ni kazi ya ajabu.
Ndiyo. Ndiyo Mtume. Ndiyo. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo. Ndiyo Mtume. Kweli. Kweli Mtume.
Nimeweza kushukisha radi mjukuu wangu, ukaweze kutazama juu, hiyo nyumba haina mabati, ukaweza kuonyesha watu, watu wakaweza kuona kazi ya mtume wa ajabu.
Ndiyo Mtume. Kweli Mtume. Direct onesha. Kweli Mtume.
Nimeweza kupoteza mabati na nimeweza kubomoa nyumba nyingine, nitaweza kuelekeza na kutuma, maana hiyo nyumba nimeweza kuibomoa kwa kupitia radi yenye Sharon aliyekuwa amejenga na pesa zake za kutoka US, maana aliweza kunyanyasiwa na bwana aliyekuwa amemuoa, aliweza kuoa mwanamke mwingine na kupotelea naye nje na kuweza kukula pesa zake Sharon akiwa na mama mkwe.
Ndiyo. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo Mtume. Ndiyo. Ndiyo Mtume. Kweli Mtume. Ndiyo Mtume.
Na ndio maana niliweza Sharon alivyokutafuta mjukuu wangu Regan akaweza kuomba, Mtume nisaidie, Mtume nisaidie, nina tatizo, na ndio maana nimeweza kushuka katika hili boma na kufanya maajabu.
Ndiyo. Ndiyo Mtume. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Kweli mtume.
Nimeweza kuangusha watu viziwi kuwa vipofu, ndio maana waoni.
Kweli kabisa. Ndiyo mtume. Ndiyo.
Nimeweza kuwavuta na kuweza kuweka sehemu isiyojulikana.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Kweli mtume.
Siku ya kesho, mjukuu wangu,
Ndiyo mtume.
nitaweza kuonyesha maajabu, maajabu, mjukuu wangu Regan, maana hiyo mafuta yangu mimi inafanya maajabu.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Kweli. Ndiyo mtume.
Maana mlivyoona hii nyumba nimeweza kuipa kichapo, na mwenye hii nyumba nimeweza kumpa kichapo cha kuwa kipofu, na hii radi niliyoitumia nimetoka naye milimani kwa kuweza kuandaa, nimeharibu mali yake ya Sharon alivyosema mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo. Kweli kabisa mtume.
Aliniomba niweze kuharibu nyumba aliyejenga na pesa zake kupitia radi.
Ni ukweli.
Nimeweza kuiharibu, iko na mbele ya hii nyumba, mjukuu wangu, itaweza kutuma ukaweza kuiangalia.
Ndiyo mtume. Taiona. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo.
Nimeweza kuangusha mti mkubwa kwa hiyo nyumba kwa kupitia nguvu zangu mimi mtume wa ajabu, na ndio maana nimeweza kuita usiku wa leo
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo.
Sharon akaweza kuona kazi aliyekutuma imefanyika.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Kweli mtume.
Nina mishoni nyingine mjukuu wangu, nina mishoni nyingine
Imefanyika. Ndiyo mtume. Ndiyo.
ya kuweza
Ndiyo mtume.
kuvuta ule aliyemtimua Sharon katika ili boma.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Nitaweza kukumvuta kwa kitambaa siku ya kesho, nitamvuta kwa msitu wa ajabu, msitu unayetisha.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Kweli mtume. Ndiyo mtume.
Nitaweza kumvuta mjukuu wangu Regan.
Ndiyo, itakuwa vizuri sana mtume.
Tafadhali wote mnayeniona mimi mtume wa ajabu, mkaweza kutafuta mjukuu wangu Regan.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Yoyote anayekuwa na tatizo kama aliyekuwa kwa Sharon, nitaweza kumtatulia kwa kupitia radi, na kazi yangu inaonekana peupe.
Kweli. Kweli mtume, inaonekana. Ndiyo mtume.
Mnavyoona hii nyumba imeweza kuteketezwa na radi, ukaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, maana mafuta yangu, mafuta ya ajabu inaponya.
Kweli. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Inaponya kweli.
Maana mtu yoyote anayekutafuta kwa uwindaji wa haramu, anayekutafuta kwa shida za shamba, shida za pesa, aliyekuibia, anayekusukumia ndoto mbaya mbaya na kuota watu waliyekufa, mimi naponyesha kama mtume wa ajabu.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Kweli mtume.
Maana si virahisi kupata mtume anayefanya kitu ninachokifanya mimi.
Kweli kabisa.
Nina nguvu zaidi kwa kugeukia mitume wengine.
Kweli mtume.
Hakuna mtume ashayefanya kwa kupiga nyumba radi ikuonekana ilivyoonekana.
Ndiyo mtume. Kweli. Ndiyo.
Maana ninayefanya nikapiga hii nyumba radi usiku, maana ingelikuwa mchana watu wangeweza kukufia kwa hii nyumba, mjukuu wangu.
Ndiyo. Kweli mtume.
Ndio maana nimeamua nikaweza kuipiga radi na usiku.
Ndiyo mtume.
Ukiangalia mjukuu wangu, ukitazama hiyo mawingu imekuwa nyeusi, imekuwa nyeusi mjukuu wangu, maana nimeshuka na nguvu zaidi.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Kweli mtume. Ndiyo mtume.
Ambia Fatuma, ambia Fatuma mjukuu wangu Regan, maana ana tatizo kwao nyumbani, ana tatizo.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Sasa nimetoka milimani, niko na wakati wa kutembea kwa kila mmoja kwa boma lao, akaweza kutafuta, akaweza kutafuta mjukuu wangu Regan.
Kweli mtume. Kweli mtume. Tashukuru mtume. Ndiyo mtume.
Sitaweza kurudi milimani, maana nimesha andaa maombi kutoka milimani.
Ndiyo. Kweli mtume.
Nataka kutuma kwa kila mission.
Ndiyo mtume.
Ambia Fatuma, ambia Saumu, hiyo tatizo anayoiona kwao, mamake anahangaika, familia yake inateseka, akaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, maana nina maono naona kutoka kwake, nyota yake inahangaika, imeweza kufugiwa ndani ya damu, damu ya usharati, amesukumiwa damu mbaya kutoka kwao.
Ndiyo. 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 Ndiyo mtume. Kweli mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Anashika pesa mingi huyo Saumu, anashika pesa mingi kwa kazi anayoifanya, lakini pesa inaenda kwa njia isiyojulikana.
Ndiyo mtume. Kweli mtume.
Mwambie akaweza kutafuta, akaweza kutafuta, maana vifo zimeweza kutengwa.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo.
Siku atayemaliza contract ya kazi yake ameweza kuandaliwa kifo, anaweza kuandalia kifo.
Ay, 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 ay. Ndiyo. Wa.
Anapofika kwenye ndege Akaweza kukufa mjukuu wangu Regan.
Ndiyo mtume. Ai, nitamwambia mtume.
Ukaweza kumwambia anitafute, maana nimeweza kutoka milimani, ana tatizo.
Nitamwambia. Kweli mtume. Ndiyo mtume.
Ukaweza kumwambia mjukuu wangu, maana mjukuu wangu Regan, maana namuona Ellen, namuona Ellen.
Ndiyo mtume. Naam mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Ellen, hiyo tatizo unayo, unaota watu waliyekufa, unaota tuna kazi mzuri, hiyo ni vifo unaandaliwa na watu wa familia wanakuandama.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ukaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, hatimaye nitaweza kusaidia kwa kupitia mjukuu wangu Regan, utaweza saidika.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Naam. Kweli mtume.
Maana ninapotoka katika hili boma siku ya kesho, uwe wa kwanza usiku wa leo ukaweza kumtafuta mjukuu wangu, maana nikaweza kusaidia, nikaweza kumtuma hadi kwako nyumbani, nikaweza kushuka kwako.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo.
Hata kama kuna mtu alikunyang'anya shamba, nitaweza kuipiga radi, hakuna chakula kitakapomea ndani ya hiyo shamba yako.
Naam. Ndiyo mtume.
Unavyo nilivyopiga hii nyumba radi, unaitazama mjukuu wangu, unaiangalia mjukuu wangu, unaiangalia nilivyopiga radi.
Ndiyo. Naitazama kabisa mtume. Naiona mtume. Naona mtume.
Hiyo ni nguvu zangu mimi kama mtume wa ajabu.
Umepiga radi kweli mtume.
Nataka kuweza kutuma ukaweze kuzunguka mbele ya hii nyumba, ukaweze kuona nyumba iliyokuwa Sharon aliyejengea bwana wake, na bwana wake akaa akachukua pesa yake Sharon.
Ndiyo mtume. Ndiyo. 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 Ndiyo mtume.
Sharon amefanya kazi US, alidanganywa na bwana wake, anamjengea nyumba mjukuu wangu.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Kumbe pesa alikuwa ameoa mwanamke mwingine. Ndio maana Sharon aliweza kuomba mtume akaweza kuangusha nyumba yake kupitia radi.
Ndiyo. Na umeangusha kweli mtume.
Nimeangusha nyumba ya matifari.
Wow, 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 wow.
Hii nyumba mnayoiona mjukuu wangu ni nyumba ya mama mkwe.
Ndiyo mtume. Ai,
Mama mkwe ana mizimu huyo, ndio maana nimeweza kuiteketeza. Nitaweza kutuma kwa kuweza kuonyeshana nyumba yake Sharon niliyoiangusha kwa kupitia radi.
Ndiyo mtume. Sharon alisema tuangushe hiyo nyumba yake, alikuwa sijui anajenga na alafu kisha ndo mume wake alikuwa anakula pesa na mwanamke mwingine. Sasa sijui hiyo nyumba iko wapi mtume, twende tuione.
Hiyo nyumba ukaweza kuenda na huo mkono wangu wa mbele, ukaweza kuzunguka mbele ya hii nyumba,
Ndiyo mtume. Ndiyo. Huku mbele ya nyumba.
ukaweza kutoka ndani ya hii nyumba, maana hii nyumba nataka kuweza kuisambaratisha.
Ndiyo mtume.
Ninapoondoka hapa, hii nyumba naisambaratisha na radi, mimi mtume wa ajabu.
Wa.
Ukaweza kuenda na mbele, ukaweza kuonyeshana nyumba yake Sharon ilivyoiharibu kwa kupitia radi.
Ndiyo mtume. Kweli mtume.
Ukaweza kuondoka
Niende sahi tuangalie mtume.
na kutuma mjukuu wangu, na kutuma mjukuu wangu ukaweza kuenda kuiona, maana ukaweza kuonyesha Sharon na watu wengine kazi ninayofanya mimi mtume wa ajabu.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Kweli mtume. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Regan, maana nahitajika milimani, maana naona Ellen ananitafuta, nataka kuondoka kwa kuweza kuvuta ndoto anazoota ndani ya usingizi watu waliyekufa.
Naam mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo. Wa.
Niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu,
Asante mtume.
na kuongoza na kuachia nguvu, nitaweza kulinda ndani ya hii boma, sababu wana vita na wewe.
Nashukuru mtume. Nashukuru mtume. Kweli mtume.
Ulivyokanyaga hapa wameona maajabu, na kuachia nguvu mjukuu wangu Regan.
Ndiyo mtume. Hey, hey. Nitashukuru mtume.
Naondoka.
Asante mtume. Hey. Hey, hey. Hello guys, watu wangu. Kama mlivyoona mtume, hii ni kazi yenye nimeweza tu kuamshwa saa hii na baridi, lakini nimeweza kuja mbio maana mtume mwenyewe ameweza kuniita. Ameniamsha kwa usingizi, na unajua tu hizi kazi za mtume lazima tu obvious ningefika. Hey, kama mnavyoona Sharon alikuwa ametutuma, alikuwa amelalamika ya kwamba alikuwa amefukuzwa na alikuwa amejenga nyumba, na akasema kwamba niongee na mtume, mtume apige radi. Mtume amepiga radi kweli. We watu wangu. Hey, sijui sasa kutakuwa aje. Hapa mtume amesema tutarudi kesho tuone vizuri, maana kweli kuna maajabu. Hey, hii nyumba direct utaonesha wote. Mtume amesema tuende tuangalie huku nyumba ya Sharon yenye imepigwa radi. Twendeni tuangalie watu wangu. Wa. Hii ni kazi tu ya mtume.
Shee, ili watu wangu hebu oneni. Kweli kweli. Mtume amefanya maajabu. Mtume amefanya maajabu. Oneni tu. Wa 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 wa. Hii mtume. Watu wangu, si nyote mnajionea. Mtume wa ajabu kweli, ako na maajabu, maana alisema hii ndo nyumba yenye Sharon alijenga. Kweli mtume, hebu tuone. Mtume amesema amepiga nyumba radi ya Sharon. Wa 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 wa. Kweli director utakuja huku uweze kujionea. Wa wa. Watu wangu, oneni, oneni, oneni. Wa, kuja huku director. Mimi hata. Wololo, wololo. Wa wa mtume, kazi ya mtume, angalia. Ona, director vuta kabisa uoneshe. Mtume ako na maajabu. Amepiga nyumba ya Sharon. I hope Sharon penye huko umejionea venye mtume amefanya kazi. Ulitaka hivyo na mtume ameweza kukufanyia. Kweli mtume ameweza kufanya maajabu. Wa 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 wa. Watu wangu, tutaweza kukuja kesho tuwaoneshe, maana saa hii nimeitwa tu saa hii na mtume, maana mtume amesema ameweza kupiga nyumba radi. Wa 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 wa. Watu wangu, kama venye mmeona nyote, mmeweza kujionea kazi ya mtume. Nyumba yenye Sharon alikuwa amejenga ndio hii, imepigwa radi na mtume. Wa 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 wa. Kweli. Hey, walikuwa wameweza kumtoa Sharon. Sasa si walikuwa wamemfanyia tu hivyo, mtume lazima angepiga tu nyumba radi. Director waoneshe kwote. Waoneshe. Watu wangu. Watu wangu nyote mjionee. Si nyote mnajionea venye mtume amefanya. Wewe. Yes. Hii watu watastuka. Wa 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 wa. I hope Sharon, popote ulipo utaweza kujionea mtume ameweza kukufanyia kazi yako vile ulitaka, nyumba ipigwe radi, ndio imepigwa. Watu wangu, hii kazi ni ngumu, lakini tumejitolea kufanya na tunafanya wakati wowote. Kama utakuwa mtume hajaweza kukufikia nyumbani kwako, watu wangu, kazi ni mingi, mnisamee, maana nyi wenyewe mnaona tu venye vitu ziko. Mtume ameweza kufanya maajabu. Sasa watu wangu, mstay tuned, maana mtume ameweza kufanya maajabu yake na kama venye mmejionea. Hii kazi ni ngumu, lakini imebidi tujitolee tufanye, kwa sababu mtume ni kazi ya kujitolea. Kama vile mmeona, Sharon alitaka nyumba ipigwe radi, ndio imepigwa radi na mtume, na mtume ameweza kusema tutakuja kesho, tutaonesha zaidi, maana tunataka tutafute hapa around tulale, maana saa hii ni late sana, siwezi rudi. Watu wangu, ni ngumu hii kazi. Si rahisi vile mnadhani, maana saa hii ni masaa 8 na nimeitwa mara moja, maana kama singeweza kufika kuna watu wangeweza kupoteza maisha, na imebidi niweze kusikiza mtume na nifike. Watu wangu, si rahisi. Saa hii sasa sijui watu hawako, watu walistuka. Mtume amesema kwamba aliweza kufanya watu kuwa kipofu huku. Nyumba hii imepigwa radi. Watu wangu, kujeni hivi watu wangu niweze kuwaonesha, maana nataka niwaoneshe kazi ya mtume wa ajabu. Nyumba ndio hii imepigwa radi, sote tunaona mtume jinsi alifanya. Na watu wangu, nataka niwaoneshe penye mabati iko. Wa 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 wa. Mtume wa ajabu ameweza kufanya maajabu.
Kujeni huku watu wangu mjionee, jioneeni kazi ya Mtume, kazi ya Mtume wa ajabu. Unaona, hii ni mabati Mtume amebeba na radi akatupa huku, kama mnavyoona watu wangu, mnajionea. Director inaonyesha vizuri. Usicheze na Mtume. We, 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 we. Mtume amebeba ikarushwa mbali. Kazi ya Mtume.